Kuna watu wengi bado wanaonekana nje, tunaomba wapewe taarifa waingie ndani. La kama hawakuja kwa ajili ya shughuli ya ndoa, basi waendelee na shughuli zao. Kuna watu wanaonekana nje, waingie ndani, labda kama hawakuletwa na shughuli maalum iliyotukusanya hapa ya ndoa, basi wanaweza wakafanya mambo mengine, lakini kama hawakuja kwa ajili ya shughuli ya ndoa, basi wanatakikana waingie ndani. Inshallah wahusika waliotukusanya hapa ndio wameingia kama tunavyoona, mashallah, na kufika kwao ni ishara tosha kwamba shughuli yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, kama tunavyofahamu, tumekusanyika hapa ili kuweza kushuhudia ibada ya ndoa, na kama ilivyo ada, ratiba yetu itakuwa ni fupi sana insha Allah. Kwanza itakuwa ni dua ya ufunguzi, na dua hii itaongozwa na Sheikh wetu wa mkoa wa Shinyanga, Sheikh Ismail Habib, yuko hapa hadhir. Kisha baada ya dua itakuwa ni ma tayassara min al-Qur'ani, Qur'an tukufu kwa ufupi, itasomwa na mgeni wetu kutoka Mwanza, Ustadh Ibrahim Machachari, yuko hadhir bila shaka. Na baada ya Qur'an tukufu tutafuatiwa na nasaha fupi ya ndoa. Tutafuatiwa na nasaha fupi ya ndoa, manake kabla ya ndoa. Kisha baada ya nasaha itakuwa ni ndoa. Baada ya hapo itakuwa ni dua ya mwisho kabla ya kuletwa sadaka ambayo imeandaliwa. Moja kwa moja mkabidhi kipaza sauti Sheikh wetu wa mkoa ili atufungulie kikao hiki kwa Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الفاتحة بأن الله يفتح لنا كل الخير ويعاملنا معاملة أهل الخير ويتفضل علينا كل الخير ويجعلنا وإياكم من أهل الخير ويختم لنا بالخير ويعطي كل سائل ما سأل وكل آمل ما أمل ويرزقنا وإياكم من رزقه ويبارك لنا ولكم والعيال ويكفينا وإياكم شر ما تأتي به الحوادث والأيام والليالي ويرزقنا وإياكم كمال اليقين وكمال الخشية وكمال المتابعة وكمال حسن الخاتمة. ويجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا ولا منا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. وعلى هذه نية وكل نية صالحة نواها عباد الله الصالحون. وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين. الفاتحة.
Naam, shukran wa barik fik. Bila shaka ni wakati wa Qur'an tukufu na Ibrahim Ustadh Machachari, sogea huku tupate madarasa ya Qur'an. Huyu amekuja pamoja na mzee wetu hapa Sheikh Kodi kutoka Mwanza. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأبرار.
Mashaallah, Qur'ani ni tamu. Mashallah, ndio chakula cha moyo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah, ya baraka sana. Inshallah, moja kwa moja nimkabidhi kipaza sauti Sheikh Muhammad Bega ili atupee nasaha kwa ufupi kabla ya ndoa. Karibu, karibu Sheikh, tafadhali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي منه المبدأ وإليه الرجعى وله الحمد في الآخرة والأولى، خلق الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ndugu wapendwa Waislamu wote ambao tuko ndani ya holi hili, kwanza nitambue uwepo wa shehe wetu wa mkoa ambaye yuko hapa, lakini nitambue pia uwepo wa mashehe zangu wengi wako hapa. Siwezi kutaja kila mmoja kwa jina lake, naomba waniridhie kwamba najua uwepo wao. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wetu wa Istiqama makamu taifa Mzee Suadi Farhi na wale wanaokuja nao. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu na kumtakia rehema nyingi na amani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba niseme kwa mukhtasari ambao utasaidia katika kuyaenzi maisha ambayo si muda mrefu kijana wetu ameingia. Katika mwaka wa 10 wa Hijra, ambapo Waislamu wote wanaojua mwaka huu kwamba Mtume alitoa hutuba inayoitwa Khutbatul Wadaa, hutuba ambayo Mtume hakutoa tena, ilikuwa ndiyo anaaga. Kwani baada ya hutuba ile Mtume hakuchukua muda mrefu. Katika yale aliyoyadokeza Mtume Muhammad, alidokeza siku hii ya leo ama tukio hili ambalo linafanyika leo, pale aliposema ittaqullaha fi nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah wastahalaltum furujahunna bi kalimati llah. Alitamka usia unaowahusia wa wanao katika vipengele vitatu. Cha kwanza alihusia kumcha Mwenyezi Mungu katika hawa kina mama. Tumuogope sana Mwenyezi Mungu katika masala ya kuoa katika wanawake. Ametanguliza sisi wanaume tufanye hofu juu ya kina mama, kwa sababu mwanamke panahitajika ucha Mungu katika kuishi naye. Kijana wangu, huu ni usia wa kwanza, ittaqillaha fi zawjatika, mche Mwenyezi Mungu katika mke ambaye watarajia sasa hivi muda mrefu kukabidhiwa. Lakini vile vile mmewachukua hawa kina mama ni amana, ni amana. Leo anakabidhiwa binti kijana huyu na walii amri Sheikh Yahya. Mtoto kamlea kwa muda mrefu, kampa maadili anayoyajua yeye ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, anamkabidhi leo kwa kijana. Kijana wangu, mtoto wetu, hii ni amana Mwenyezi Mungu amekupa kupitia walii wake binti, ni amana. Sasa utambue kwamba amana ina masharti yake ili kuweza kuishi nayo na kudumu nayo. Tunakuomba uishi kwa kujua amana inahitajia nini, na hili ili uweze kulifahamu Lazima uyaishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo la kwanza. Lakini la tatu, wastahalaltu furujahunna bikalimatillah, imehalalika leo kwako ndoa ya kukutana kimwili na binti huyu, si kwa maneno ya mtaani, kwa neno la Allah jalla fi ula. Leo utakabidhiwa jambo hili kwa kitabu, yatasoma maneno ya Mwenyezi Mungu, unakabidhiwa. Tunakuomba ujue uzito wa neno au tamko la leo, kabilta kabiltu, ujue uzito wake na ujenge hofu wakati wowote ule ambapo litatokea jambo la kupelekea tamko hili livunjwe. Mwenyezi Mungu akuongoze katika hili. Lakini Mtume Muhammad, kwa sababu muda si mrefu wa kuzungumza, anatusihi juu ya hawa kina mama. Kama kuna mitihani unapata kuishi, huu nao ni mtihani mwingine unaongezewa, ni kuliko mtihani wa shughuli unazofanya, mtihani wa mtaa unaoishi, huu ni mtihani mkubwa. Anasema Mtume, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adallu ala rijali min an-nisa, sijaacha mimi baada ya kuwa naondoka, umauti utanikuta naondoka, fitna ambayo ni mbaya sana inawadhuru wanaume kama wanawake. Kuna watu miongoni mwa sisi tayari wameshapoteza direction katika ibada, mwelekeo, kwa sababu ya kina mama. Kuna watu miongoni mwetu washakata udugu kwa sababu ya kina mama. Kuna watu miongoni mwetu tayari wamehusumiana na marafiki zao kwa sababu ya kina mama. Hatusemi kwamba haya ndiyo maumbile yao, lakini ili haya yaondoke, lazima umuweke katika maisha yako Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile fitina itayayuka. Na jambo hili linaanza mapema toka wakati wa posa. Naamini kabisa umefuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeoa min dhawil arham, katika ndugu. Udugu huu upalilie kwa maisha bora, lakini pia kufanya ibada sana. Mwisho Mtume Muhammad anasema, katika dunia yenu hii mimi nimepambiwa vitu vitatu. Hubiba ilayya min dunyakum thalatha, nimepambiwa vitu vitatu tu. Cha kwanza atibu, manukato. Hii ni sunna. At-ta'atturu wasiwaku min sunani al-mursalin, kujipuliza pashumu bukhuri hizi na kupaka manukato sana na kuoa ni sunna ya mitume wote. Kila mtume alipenda sana bukhuri, alipenda sana kunukia vizuri, lakini pia walipenda sana kuoa. Kuoa ni sunna tukufu, ni kubwa ambayo leo wewe unaitekeleza, imefanywa na mitume wote, Kasoro Isa alayhi salatu wassalam. Lakini kufanya hivi ni kutuelekeza kwamba tumeingia katika jambo ambalo mwanadamu haikukali nalo. Hili la kwanza. Lakini jambo la pili, wanikahu. Mtume alipenda sana kuoa. Nabiullah Muhammad amekaliwa eda na wanawake 9. Lakini la mwisho kabisa, wajuilat qurratu aini fi sala, utulivu wa Mtume Muhammad katika majaribio ya dunia ni pale anapokuwa katika sala. Mtume akiingia kusali, basi majaribio yote ya dunia yanafeli kwa sababu ya utamu wa sala. Sasa nakuhusia na kuhusia nafsi yangu kwamba umeoa kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiita zina, zuyina linasi hubu shahawati minan nisai wal banin. Hili kwako ni pambo umelipata, basi liweke nyumbani, ukilipa nafasi ya pambo, Katika yale ambayo mwanamke lazima mwanaume ayakubali ni hila. Wanawake wana vitimbi, wewe kitu kikubwa jipambe na subra, alafu na nasaha yako. Hapa mlango huu kuna mengi ya kueleza, lakini muda hauniruhusu kusema mengi, lakini kubwa zaidi, simama kama nafasi aliyokupa Mwenyezi Mungu. Alqawama hiya shahadatullah minhu lirijal, ule usimamizi ule katika mambo ya majumbani ni shahada ile Mwenyezi Mungu ameitoa kuwapa wanaume wasimamie majumba yao. Duyuth, yule ambaye anakokotwa na mwanamke, la yarih raihata aljanna, hataonja harufu ya peponi. Na maduyuth ni wengi katika wanaume leo, kwa sababu wakitakuta kujitambua kwamba wao ni kina nani na nafasi ipi Mwenyezi Mungu ameweka. Mwanaume ndiyo sauti ya mwisho katika nyumba, pamoja na kutokuwa dikteta, lakini lazima aongoze nyumba. La yufliha alqaum wala amrahum raa, haitofaulu nyumba au kaumu mtawala kama atakuwa ni mwanamke. Na wengi miongoni mwetu tumechukua mamlaka tumewapa kina mama. Mtu anaongozwa kwenye biashara, anaongozwa kwenye malezi, anaongozwa kwenye kila kitu. Hili ni bomu ambalo litakuja siku moja likupasukie na huwezi kulirudisha katika hali yake, kwa sababu umehalifu amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa haya Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran Sheikh, Allah barik fik. Moja kwa moja tusipoteze muda, maiki kabidhi Ustadh Maluti ambaye ni imamu mkuu Masjid Ibadhi Mwanza. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتنزل البركات. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق فسوى وقدر فهدى. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله عز وجل في محكم كتابه تنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال سبحانه: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شطر دينه، فليتق الله في شطر الآخر.
ثم أني أشهدكم أيتها الجماعة الحاضرون، فاشهد علي بأني قد زوجت Amran Yahya bin Ali Aljabry هذا بسماعر بنت السعيد بن عمر الجابرية، زوجته إياها على حكم كتاب الله تعالى المنزل وسنة نبيه المرسل، وعلى حسن العشرة عند جميل الصحبة لها، وأداء الواجب ولازم لها، ورفع الإساءة عنها، وعلى إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، وعلى ما اتفقا فيما بينهما من الصداقة. زوجته إياها وأملكت عصمة نكاحها بإذن وليها سعيد بن عامر الجبري هذا، فإن قبل لها زوجة له على هذه الشروط المذكورة وعلى ما اتفقا فيما بينهما من الصداقة، وقبل لها على نفسه بجميع ذلك، فكونوا عليه من الشاهدين. هكذا يا Amran Yahya bin Ali Aljabry, أنا والجماعة الحاضرون نشهد بأن قد قبلت Samaair بن Said بن Amar حمدون الجبرية زوجة لك على هذه الشروط المذكورة وعلى ما اتفقنا فيما بينكما من الصداقة، وقبلت لها ورضيت بها على نفسك بجميع ذلك. قل نعم. قل نعم.
نعم.
قد قبلت Samaair بن Said بن Amar Aljabry زوجة على هذه الشروط المذكورة وعلى ما اتفقنا فيما بيننا من الصداقة، وقبلت لها ورضيت بها على نفسي بجميع ذلك، فكونوا علي من الشاهدين. قل نعم. نعم. نعم.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah wabariki katika ndoa yao na wahifadhi na shari za mishari, shari za mahasid, shari za ain, shari za sihri na shari za mashaitani. Alhamdulillah. Inshallah tukabidhi maiki shekhe wetu wa wilaya ili tulifungua kikao chetu kwa dua, basi vema tukifunge pia kwa dua. Inshallah tukae ili tumalizie dua, tukae sote ili tumalizie dua ya mwisho.
بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك لهما اللهم بارك في نكاحهما واجعل بينهما ذرية طيبة إنك على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Lakini tukumbushe tu, pamoja na sadaka ambazo zilizoandaliwa, sote tuwajibike na swala zima la za kuzuia uchafu.